Julai 25 mwaka huu 2024, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia ilimwandikia barua mchungaji Dominic Dibwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi, ambaye anaongoza kanisa liitwalo Christian Life lililopo Buza kwa Lulenge, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam, kulifunga kanisa hilo na kuacha kutoa huduma. Na hii ni kwa sababu ya kile kinachoelezwa kwamba mchungaji wake anafanya vitendo ambavyo ni kinyume cha matakwa ya kifungu cha 17 cha sheria ya jumuiya sura ya 337 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2019, vyenye athari ya kusababisha kanisa hilo kufutiwa usajili wake na kuondolewa kabisa kwenye rejista ya jumuiya za kiraia zilizosajiliwa. Miongoni mwa sababu zilizotajwa za kusababisha kufungwa kwa kanisa hilo ni pamoja na kutoa mafundisho yenye kuleta taharuki katika jamii na mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila, desturi na utamaduni wa Tanzania. Madai mengine ni kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhabahuni, mahubiri chonganishi na kuhamasisha waumini wa kanisa hilo kuua watu kwa dhana au tuhuma za uchawi au ushirikina. Barua hiyo pia ilieleza madai hayo yanakwenda kinyume na imani ya Kristo, katiba na kanuni za kanisa, ikiwemo kuweka kiwango cha shilingi 500,000 kwa waumini kupata huduma ya maombezi. Hata hivyo, Julai 28 tulishuhudia kwamba baada ya kanisa hilo kufungiwa, bado waumini walikwenda pale, waliandamana wakiwa na hasira na hawakupendezwa kanisa hilo kufungwa. Sasa kupitia TikTok, Kiboko ya Wachawi ameeleza kwa ufupi, alikuwa live, so kuna hivi vipande ambavyo vimesalia. Ameeleza namna ambavyo alitakiwa kuondoka Tanzania ndani ya masaa 24. Lakini pia nimeshakuwekea video ya mke wake ambaye amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan amsaidie kumrudisha mumewe kwa sababu anamtegemea, na hii imekuwa na madhara makubwa sana kwenye familia.
Niwe nimeshatoka nchini Tanzania, na wakati nimepewa masaa 24 nilipewa kwa mdomo, na hata nilipouliza kosa langu liko wapi, sikuambiwa nimekosea nini. Hata nilipowaambia nina mke Tanzania, nina watoto Tanzania, nadhani hakuna aliyetaka kusikia na wala hakuna aliyejali. Kuna watu tu walijali maslahi yao binafsi, kwa sababu hata kwenye barua ambao walituandikia ya kusimamisha shughuli za huduma, mambo yaliyokuwa yameandikwa pale ambayo siwezi kuyakataa, lakini pengine kwa mazingira ya haki yasingeliweza kusababisha mpaka mimi kutolewa. Mimi nimetolewa nje ya nchi. Mtu anayesema nimekimbia sio kweli, sio kweli. Mimi niliamriwa na niliona nikikataa ile amri huenda maisha yangu yangelipotea kabisa. Yes, na ndicho nilichokuwa na kiface. Niliface pressure kubwa ambayo ningeliweza kufanya mistake yoyote, huenda niliweza kupoteza maisha kabisa. Wangeliweza hata kuniua au nikapotelea kule ambako sikujui. My concern, ombi langu moja kwa Watanzania na kwa mama yangu kipenzi Dr. Suluhu Hassan, miwili, mwingine umri wa miaka 7, nimeamrishwa kwa macho yao wakiona nikitolewa nje ya nchi bila kuwa na hatia yoyote, bila kuwa na kesi yoyote, kwa sababu nisizozijua mimi. Na hata tulipouliza sababu ni nini, hakuna ambaye alijitokeza kusema sababu ni nini. Ya, nafikiri ninamwomba mama, ikiwa kilio cha mwanao, kilio cha Kiboko ya Wachawi kinaweza kufika mahali ulipo. Ninatamani kurudi Tanzania, niungane na mke wangu, niungane na watoto wangu, lakini pia natamani pia niungane na watu wa Mungu ambao Mungu aliniinua kwa ajili yao. Yes. Watu wamenisingizia vitu vingi, wamevijengea hoja, wamevitengeneza vitu vingi, masuala ya kutoza vingilio, masuala ya uchonganishi, vitu ambavyo mimi sijawahi shtakiwa na mtu yeyote kwamba nimewahi kumwibia fedha. Labda wakitokea ni watu ambao wametengenezwa. Mimi sijawahi kushtakiwa na mtu yeyote, nachonganisha mtu yeyote. Lakini kwa sababu ya ugeni, unajua ukishakuwa mgeni unakuwa hauna tena haki popote. Mgeni anaweza kufanya chochote. Na yes, na hii pengine Inaweza ikawa inaleta taswira fulani hivi, tafsiri fulani ambayo sio nzuri kwa dunia ya sasa na kwa nchi ambayo ni nchi ya kistaarabu sana kama ya Tanzania, kumfukuza mtu ambaye hatia hana kabisa. Kwa hiyo bado mimi nina omba, moyo wangu bado uko Tanzania, moyo wangu uko kwa Watanzania. Ninaomba ikiwa wataniridhia kwa wakati wowote, yes, ikiwa wataniridhia kwa wakati wowote nirudi nchini. Yale ya kutengeneza tuyatengeneze, yale ya kurekebisha tutayarekebisha. Yes, ya kurekebisha tutayarekebisha, ya kuyatengeneza tutayatengeneza, ili mradi nifanye kazi kulingana na matakwa ya serikali, sheria za nchi na vitu vingine kama hivyo. Na nikiwa nakaribia kumalizia, ninaomba niseme maneno haya mawili. We ambaye unanitazama, nataka nikwambie neno moja. Kwenye akili yangu hapajawahi kuwepo neno kushindwa. Yes, hapajawahi kuwepo neno kushindwa, halijawahi kuwepo. Siku zote Mungu ameweka ndani yangu roho ya ujasiri, ameweka ndani yangu roho ya ushujaa ambayo ilinifikisha mahali ambapo nimefika. Kwa hiyo niseme hivi, usiogope, mwamini Mungu. Ni kipindi cha mpito. Yes, ni kipindi cha mpito. Hiki kipindi kinapita. Cha msingi endelea kuniombea, paza sauti, mwambie mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwezekana akiingilia hili swala, akijisikia huruma akaamua kuingilia hili swala, nina uhakika hata kesho unaweza ukaniona nimerudi Tanzania, nikaja kuungana tena na wewe ili kazi ya Mungu aliyotupatia. Ninahisi kama bado sijamaliza chenye Mungu ambacho alinileta Tanzania. Bado kikiisha hafukuzwi mtu, kikiisha mtu ondoka yeye mwenyewe. Na so that's what I'm saying kwamba niombee bado. Ninaendelea kumsihi Mungu, tunaendelea kupambana na nina uhakika muda sio mrefu Mungu atatusaidia, nitarudi tena Tanzania, tarudi tena Tanzania na kazi ya Mungu itaendelea.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.